Yeye ndo mwanaume wa ndoto zangu, nilikuwa nikimsubiri kwa muda mrefu sana. Kwa sababu unajua watu kwanza wanakuja wengi. Toka niseme namtaka Hemedi, kila mtu anajifanya rafiki wa Hemedi. Mwingine anakwambia muachana na Hemedi, mimi nakutaka mimi. Sasa mimi siwezi kwenda kwa mtu ambaye simuhitaji wakati namhitaji mtu mwingine. Kwa hiyo watu ni wengi, hata kama angekuwa ni rafiki yake kaniambia hivyo kwa moja kwa moja siwezi kumwamini, nitajua ni wale wale waongo. Na nitaaminije kama ni rafiki yake kweli? Labda angesema kwamba nipigie video call yuko na Hemedi, hapo ndo ningeenda. Kwa kweli yani nimepitia changamoto nyingi sana. Nimenyanyasika sana kwenye mahusiano. Unaona, kwa sababu na mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye natamani sana nipate mwanaume wa kunioa. Kwa hiyo ikabidi nimkubalie, nikamwamini.
Ukamwamini ukaanza naye mahusiano.
Ndiyo.
Na mlikutana wapi?
Nilikutana naye Mwenge. Nilikuwa nimeenda kununua mahitaji yangu binafsi. Nikakutana naye hapo ndo tukabadilishana namba tukaanza kuwasiliana.
Okay. Na alikukuta ukiwa kwenye mazingira gani mpaka akakuomba namba?
Mimi nilikuwa tu busy na mambo yangu. Na yeye nadhani alikuwa anapita akaniona, nilikuwa na rafiki yangu ndo akatusemesha akasema namhitaji yule pale msichana ambaye ni mimi sasa. Kwa ndo nikasimama nikaongea naye, japo nilisita, unajua kusimama na mtu ambaye haumjui ni ngumu. Kwa hiyo mimi nikawa naendelea zangu kutembea ananifuata. Basi ikabidi tu ngoja nisimtie aibu mkaka watu barabarani, ikabidi nisimame.
This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Aliyoko mbele yako ni mrembo Zerish, nadhani unamfahamu kabisa kwenye mitandao. Alijitokeza na kuweka wazi kwamba yuko tayari kuingia kwenye penzi ama kwenye mahusiano na mkongwe wa sanaa ya maigizo ambaye ni Hemedi PhD. Nadhani wengi mnamfahamu, ni mwigizaji mkongwe kwelikweli kwenye sanaa ya maigizo. Ameigiza movie mbalimbali na baadhi ya mastaa wote Tanzania. Sasa Zerish huyu hapa aliweka wazi kwamba yuko tayari kuingia kwenye mahusiano ama kuanzisha penzi jipya kwa mara ya kwanza na Hemedi PhD. Nikaona nifike hapa nyumbani kwake, hapa ni Chanika kabisa mtazamaji, nimefunga safari kutoka Kibaha. Nipo hapa na niweze kufanya naye mahojiano ndani ya PTV Tanzania. Zerish, habari za saizi?
Salama za kwako?
Nzuri kabisa, unaendeleaje?
Si jambo, namshukuru Mungu.
Okay, hongera sana, umependeza mno.
Asante.
Na hii gauni shilingi ngapi?
35,000 tu.
Sawa, nimekuja kwako tuzungumze. Hii ni baada ya kuona mtandaoni kuna clip ulizungumza kwamba unatamani kuingia kwenye mahusiano. Ulizungumza kwamba unatamani kuingia kwenye mahusiano na mkongwe wa sanaa za maigizo ambaye ni Hemedi PhD. Na imani kabisa wengi waliona, na natamani uzungumze kuhusu hilo. Je, hali ikoje na mmeshaonana, na je amekupokea ama bado ama nini kinaendelea?
Ukweli kwanza, ukweli ni kwamba ndio hivyo, nampenda na ninamhitaji sana na nimeshaongea sana, nimepiga kelele sana, lakini kwa bahati mbaya bado sijafanikiwa. Labda tu kuna siku moja rafiki yake alinitafuta akaniambia Hemedi anakuita. Sikumwamini. Sikumwamini kwa sababu nahitaji anitafutie yeye mwenyewe, sio mtu baki. Kwa sikumwamini, ndio maana sikuweza kwenda kuonana naye.
Labda kwa nini hukumwamini rafiki wa Hemedi?
Kwa sababu unajua watu kwanza wanakuja wengi. Toka niseme namtaka Hemedi, kila mtu anajifanya rafiki wa Hemedi. Mwingine anakwambia muachana na Hemedi, mimi nakutaka mimi. Sasa mimi siwezi kwenda kwa mtu ambaye simuhitaji wakati namhitaji mtu mwingine. Kwa hiyo watu ni wengi, hata kama angekuwa ni rafiki yake kaniambia hivyo kwa moja kwa moja siwezi kumwamini, nitajua ni wale wale waongo. Na nitaaminije kama ni rafiki yake kweli? Labda angesema kwamba nipigie video call yuko na Hemedi, hapo ndo ningeenda.
Unadhani kwa nini baadhi ya wanaume ama vijana wanasema kwamba achana na Hemedi? Kwa nini na umetafakari nini?
Mimi naona ni wanaume ambao wana tamaa, kwa sababu kabla ya mimi kufunguka kuwa namtaka Hemedi walikuwa wapi? Hey, hakuna mtu aliyekuwa ananiDM, hakuna mtu aliyekuwa ananitongoza.
Ndio maana nikaamua kutangaza hisia zangu, namtaka mtu fulani. Lakini mwanzo hawakuwepo. Kwa nini sasa hivi nianze kusema kuhusu Hemedi ndo waje?
Labda mahusiano yako ya hapo awali kabla hujamuhitaji Hemedi, mahusiano yako yalikuwaje?
Kiukweli mahusiano yangu ya nyuma nilipitia changamoto nyingi sana.
Kama zipi?
Kupenda mtu ambaye hakupendi, mtu anakunyanyasa, anakudanganya, vitu kama hivyo, mtu anatumia madhaifu yako kukunyanyasia, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimepitia mambo mengi sana, naamini hata mwenyewe Hemedi kapitia mambo mengi. Kwa hivyo nadhani tukikutana basi tutakuwa kitu kimoja. Kwa kweli yani nimepitia changamoto nyingi sana. Nimenyanyasika sana kwenye mahusiano. Unaona, kwa sababu na mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye natamani sana nipate mwanaume wa kunioa. Kwa hiyo ikabidi nimkubalie, nikamwamini.
Ukamwamini ukaanza naye mahusiano.
Ndiyo.
Na mlikutana wapi?
Nilikutana naye Mwenge. Nilikuwa nimeenda kununua mahitaji yangu binafsi. Nikakutana naye hapo ndo tukabadilishana namba tukaanza kuwasiliana.
Okay. Na alikukuta ukiwa kwenye mazingira gani mpaka akakuomba namba?
Mimi nilikuwa tu busy na mambo yangu. Na yeye nadhani alikuwa anapita akaniona, nilikuwa na rafiki yangu ndo akatusemesha akasema namhitaji yule pale msichana ambaye ni mimi sasa. Kwa ndo nikasimama nikaongea naye, japo nilisita, unajua kusimama na mtu ambaye haumjui ni ngumu. Kwa hiyo mimi nikawa naendelea zangu kutembea ananifuata. Basi ikabidi tu ngoja nisimtie aibu mkaka watu barabarani, ikabidi nisimame ndo kuongea naye nikampa namba basi.
Alikuwa ni mwanaume wa aina gani?
Alikuwa ni mtu mstaarabu kiukweli. Kwa kipindi cha kwanza alikuwa ni mtu mstaarabu, anaonyesha uaminifu, alikuwa ananijali. Lakini sasa alikuja kubadilika kadri siku zinavyoenda. Nadhani vile mtu ukimzoea alafu ndo mtu anaonyesha tabia zake sasa.
Ah, yani mlivyozoeana.
Tulivyozoeana mtu ndo akawa anaanza kuonyesha makucha yake. Kwa hiyo nikasema huyu. Lakini nikasema ngoja nivumilie, huenda atabadilika, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mabadiliko yanazidi kuonekana.
Alikwambia neno gani ambalo lilikukera mpaka leo unasema da, kiukweli yule mwanaume nilikosea kabisa, najuta kwa nini nilimpa namba na tukaanza mahusiano?
Nadhani ni mwanaume alikuwa ni mwanaume wa aina wale wanaume ambao wanapenda kupewa. Unaona, kwa aliniambia mimi sina cha kumpa, namtegemea yeye kwa kila kitu, sijui nini, mambo mengi. Unaona, ilhali mwanzo alikuwa ananihudumia, lakini mwishoni akaonyesha kuwa na yeye pia anahitaji niwe nampa chochote. Sasa kwenye mahusiano ukihitaji na sio kwamba sisi wanawake hatuhitaji kuwapa wanaume zetu, lakini nifanyie mazingira na mimi ya kupata hicho ambacho unahitaji na mimi nikupe. Unaona, kwa sababu umenikuta mimi sina kazi, sina kitu chochote ambacho kinaniwekea pesa, basi at least nipe mtaji. Ina maana nikipata nitapata zaidi, nitapata cha kwangu, nitapata na cha kwako. Unaona, ina maana tutaweza kutemea wote, lakini ndio hivyo, alikuwa ni mtu ambaye anaona sina msaada kwake.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa ni mfanya biashara.
Ndogo ndogo.
Eh,
Sawa. Kwa hiyo kauli ambayo ilikukera kabisa ukaondoka ni ipi?
kwamba sina cha kumpa.
Na wakati mkiwa kwenye mahusiano yale mahusiano ya ndani kabisa, alikuwa anapenda kunywa maji kila siku ama kila muda?
Amna, inategemea kwa sababu kunywa maji kila siku unakuta sometimes mtu umechoka. Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Nani alikuwa anaanza kuomba maji mwenzake?
Yoyote yule, kwa sababu haiwezekani kila siku uanze wewe tu au nianze mimi tu. Kwa hiyo nilikuwa inategemea kama nitaanza mimi, kama ataanza yeye.
Sawa. Tangu uwe naye kwenye mahusiano, jambo gani kubwa ambalo alishawahi kukufanyia ukatabasamu angalau hata siku moja?
Alinifanyia surprise kwenye birthday yangu.
Yaani hapo ndipo aliona ngoja nimfanyie, lakini alikuwa sio mwanaume sahihi. Na ilikuchukua muda gani sasa baada ya kuachana na huyo na sasa ukaanza kumtafuta Hemedi?
Miaka 2. Ilichukua miaka 2 nimeachana naye, lakini bado Yaani vile unajua ku break up na mtu ambaye ulikuwa unampenda, maumivu yake sio mchezo. Kwa hiyo nimekaa nikaamua tu ku move on, nikakaa, nimekaa single muda wa miaka 2 mpaka sasa. Ndo nikasema mimi mbona kama nampenda Hemedi, kwa hiyo nikaona bora tu nijitokeze nimwambie.
Hiyo miaka 2 uliyokuwa single, ulikuwa unakumbana na changamoto gani?
Ndio kama hivyo unatongozwa, lakini sasa ndo unakuta mtu haupo tayari kuingia kwenye mahusiano, unakataa.
Au labda unachagua wanaume
Hapana, mimi sichagui, mimi naufuata moyo wangu. Kwa hata kama ukija kunitongoza, hata kama ukiwa una nini, kama moyo wangu haujakuridhia, basi hata mimi siwezi kukuhitaji.
au unaangalia moyo? Sawa. Unatamani mwanaume mwenye pesa ama ni yule mwenye upendo?
Mwenye upendo ambaye ataniheshimu na kunijali.
Kwa hiyo unapomuona Hemedi, yani ukimwangalia Hemedi, unaona kabisa ni mwanaume sahihi kwako?
Ndio.
Umemchunguza saa ngapi?
Yaani anaonekana. Tunajua mwanaume ambaye anajali na mwenye upendo anaonekana. Yeah.
Kwa hiyo ukimwangalia Hemedi unaona kabisa huyu ni mwanaume mwenye upendo.
Ndio.
Asilimia ngapi?
Asilimia zote 100.
Na ikitokea sasa Hemedi amekubali kukupokea ili uwe mpenzi wake, nini cha kwanza ambacho utamfanyia?
Nitakaa naye chini, nitaongea naye mengi sana.
Wow.
Nitaongea naye mengi sana kuhusiana na moyo wangu, vile ninavyojisikia na furaha yangu ya kukubaliwa naye.
Neno la kwanza ambalo utamwambia Hemedi baada ya kuonana live kabisa kwamba Hemedi amekubali kuonana.
Nitamwambia nampenda sana. Yeye ndo mwanaume wa ndoto zangu, nilikuwa nikimsubiri kwa muda mrefu sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.